Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Lakini ni vyema kuweza kutaja kwamba hapo kesho kutakuwa na ibada maalum ambayo itaandaliwa katika uwanja wa Nyayo.
Bila shaka.
Afande.
Bila shaka katika pilika pilika zangu nje ya majengo ya bunge nimeweza kuzunguka karibu na Supreme Court, yani ile mahakama ya upeo kabisa, lakini utapata foleni ya watu ni ndefu kabisa kuanzia pale karibu na hiyo Supreme Court mpaka hivi, wananchi bado wamepiga foleni angalau kupata fursa ya kutazama mwili. Bila shaka hii ni dalili ya kuonyesha kweli upendo wa Kenya ama ule uzalendo ambao Wakenya siku mbili zimepita wamepanga foleni jua kali, lakini lazima waende waone mwili wa hayati. Vile ulivyosema ni kweli kabisa, ratiba ya kesho itakuwa ni kwamba mwili hautaletwa hapa katika majengo ya bunge, bali mwili utasafirishwa kwa gari la kijeshi ambalo limeegeshwa pale kando kabisa, na utasafirishwa hadi uga wa Nyayo ambapo kutakuwa na ibada ya wafu, ambapo ibada hiyo itahudhuriwa na watu mashuhuri. Tumearifiwa kufikia sasa marais wa kigeni takriban 10 wamethibitisha kuhudhuria ibada hiyo hapo kesho, na baada ya ibada hapo kesho, basi mwili utasafirishwa hadi kaunti ya Nakuru ambapo mazishi itafanyika siku ya Jumatano, kaunti ya Nakuru pale shambani mwake hayati Moi hapo shambani Kabra. Hivyo ndio ratiba itakuwa hapo kesho, na bila shaka mazishi kutakuwa na ratiba nyingine ambapo umesikia kutoka kwa mbunge, mazishi hayo yatasimamiwa na jeshi la Kenya.
Tukiendelea kukuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka bungeni, nizidi kumbusha kwamba wewe msikilizaji wa Radio Citizen popote unapozidi kutegea, nasema kwamba kila siku ni siku ya ushindi na Shabiki Daily Jackpot. Cheza Shabiki. Ukiangalia upande wa pili pia Mwala tuko naye hapa na amebeba tunuku alilopewa na rais hayati Mzee Moi, the head of state commendation.
Yes. Yes.
Mwala tu ya umebeba leo picha kwa nini?
Leo nimebeba picha nikakuya nayo hapa kudhihirisha vile Moi alinipenda kibinafsi na vile Moi ninamjua kibinafsi. Mstaafu alikuwa ananijua hata yeye na akafurahia kazi yangu sana ya usanii, ndio akanipatia hizi, alinipatia medal hii nimevaa hapa, end of state commendation. Hata unaona picha ile tulipiga nayo siku ile akinipatia, na akanipatia certificate ile amesaini mwenyewe na kalamu ya green, kuonyesha kwamba Moi alipenda kazi yangu. Sasa hiyo imenifurahisha sana, ndio mmeona hii wiki yote nimekuwa na huzuni sana kumpoteza baba, sababu sasa huyo ni baba. Yes, me am an orphan now. Sasa nimebaki kama yatima.
Allah.
Yes, baba aliniacha.
Mwala, tujakuleta bunge ukuje kulia, kuomboleza.
Okay, sili ni kukumbuka vile upendo yake kwangu na upendo wake kwa wasanii.
Hii picha Mwala mlipigwa mwaka gani?
Hii ni mwaka wa 2002 ndio alinipatia end of state commendation.
202.
Hata unaona hiyo ndio certificate ananipatia, ndio hii nasika hapa.
Oh.
Yes. Hii kitu haupewi hivi hivi. Yes. So inamaanisha alitambua kazi yangu. Yes.
Na tangu astaafu wewe uliwahi mtembelea?
Nimemtembelea mara moja ama mbili hivi. Lakini tangu awe mgonjwa sikuwahi mtembelea, nafasi imekuwa ipatikani. Lakini namwombea kila la heri mahali ameenda. Mungu atujalie heri pamoja.
Ateya,
Na Mwala wako wengi.
hadithi ya Mwala inanikumbusha jana nikiwa katika juzi nikiwa katika pilika pilika zangu kuhoji Wakenya ambao walikuwa wamepanga foleni. Nilikutana na mzee mwingine mmoja hivi akaniambia alikuwa anatoa machozi jinsi Mwala anavyofanya hivi. Anasema yeye wakati mwingine alikuwa chokora. Sina jina nzuri ya kutumia, lakini alijiita alikuwa chokora wakati ule.
Kijana wa kulandalanda.
Na kijana kurandaranda mitaani.
Yes.
Na wakati alikuwa karibu pale Serena Hotel, msafara wa Moi ukapita. Na Moi alipopita akaona hao vijana kurandaranda mitaani wamesimama. Akasimamisha msafara wake, na katika lile gari alikuwa amebeba mikate, magunia, mwenyewe alisema magunia matatu. Kwa hivyo aliwapatia mikate, na tangu siku hiyo huyo kijana akawa amewachana mambo ya kurandaranda, akatumia hiyo mikate kuanza kuuza moja kwa moja akiuzia wenzake, na akapata pesa, akaanza kufungua biashara ndogo ndogo. Mpaka sasa hii wakati nilionana na huyo mzee nilishangaa sana, na ilikuwa hadithi ya kutia moyo jinsi tu Mwala anavyosema Moi amemkuza. Kwa hivyo ni hadithi ambayo inaleta hisia ambazo, lakini Mwala nakuomba usitoe machozi kwa sababu hiyo ndio hali ya dunia.
Ni uchungu, ni uchungu tu.
Ni uchungu. Sasa ile kitu mimi ningeomba ni marais wengine pia wapale wachukue mfano wa mstaafu mtukufu rais, kwa sababu mtukufu rais alikuwa amependa usanii ndani ya roho yake, yeye sio kujifanya, yake ilikuwa practical. So ningependa hata marais wengine wachukue na viongozi wengine wachukue huo mfano, na ndio tuweze kukuza vipawa zaidi katika nchi yetu ya Kenya. Tunarudi nyuma kwa sababu viongozi ni kama hawana ule, yani hawana, haingii kwa walo, haingii kwa roho. Unaona mstaafu hata wakati tukimfanyia entertainment, yeye alikuwa anacheka kutoka ndani ya roho mpaka machozi yamtoke na atoe handkerchief.
Mpaka machozi yamtoka.
Yes, kwa nini viongozi wengine tusiwe kama mtukufu rais kielelezo? Ndio wananchi tuseme hakuna kazi, kazi ziko, usanii ni kazi.
Tumezungumzia afande, umesikia Mwala akizungumzia hali ya wasanii, wana michezo wamemtaja kwa njia kubwa. Mara alikuwa hawezi kosa kuja kutazama mechi za kimataifa zikichezwa Gor Mahia FC wakati ule, na lakini tunasema kwamba kila rais pengine tuseme